Asante sana, Your Excellency the Deputy President, Your Excellency the 10th Vice President, Excellency Governor Kahiga, viongozi wote waliofika wa kisiasa, viongozi wa kanisa na wazazi waliopoteza wanawe. Ngai no mwega na Indashothe, tuko hapa kusema pole na vile vile pia kuleta rambirambi za aliyekuwa rais wetu wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tulizungumza naye jana na tayari alikuwa ametuma ujumbe wake kwa njia ya kielektroniki. Lakini ningependa tu kwa kifupi niweze kusoma the condolences of His Excellency President Uhuru Kenyatta, who sends his deepest condolences to the families, friends, and the entire community of Hillside Endarasha Academy in Kieni, Nyeri County, following the devastating fire that claimed the lives of 21 innocent pupils and left several injured. The loss of young lives full of potential and hope for the future is a pain that cannot be described. My heart goes out to the families who lost their dear children and the school community deeply affected by this tragedy of unimaginable magnitude. May God give you the strength, the comfort, and peace that you need to cope with this loss. We also wish swift recovery to all the injured children, praying for God's healing and strength as they recover physically and emotionally from this traumatic event. Ningependa pia nilete rambirambi zangu binafsi na rambirambi za watu kutoka kule Kitale, ikiwemo gavana wetu George Natembeya na watu wa Western. Siku ile kulikuwa na huu mkasa, tulikuwa na His Excellency the Deputy President kule kwetu Kitale, na alikuwa amekuja kuomboleza rafiki yake anaitwa Victor Okioma, walikuwa wanafanya kazi naye in the provincial administration. Wakati huo akisema pole kwetu Kitale, watu wa Kitale tulipeana pole zetu kwa wazazi, na alitoka huko kuja huku kusimama nanyi. Lakini siku ya leo pia wamenituma nifike hapa vile alifika kwetu. Your Excellency, they send their condolences to you, Governor Kahiga and the people of the great county of Nyeri, na wazazi wote who are affected. Wanasema uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Ninyi ndio mnajua uchungu huu. Sisi tuko hapa tu kusema pole. And the children suffered in the fire. You suffered as the parents. But Jesus said in Matthew 19:14, "Suffer not the little children, let them come to me." We believe these little children will be resting amongst his angels until we meet again. Tunasema pole sana na tutaendelea kusimama nanyi. Siku ile naibu wa rais alikuja, tulikuwa tumeelezwa ni watoto wachache wameaga. In fact, that day, Your Excellency, we thought there were less than 10. But to come to Nyeri, to come to Kieni and see all these coffins, this is one of the greatest national tragedies that we've had in our country. Na tunasema kwamba serikali, ingawa you have your hands full, waziri wa elimu, we know you have the issue of reviewing the very unpopular issue of the new funding model of our universities. You have your lecturers strike. Your hands are full, but prioritize the issue of protocols, the fire for the safety of the children of Kenya. That is equally important. Hilo tunaomba ya kwamba uangazie hilo, na tukienda mbele, Your Excellency, nilikupa ujumbe siku ile tukiwa rafiki zako, tulikuwa tumepata fununu kidogo, na Waswahili wanasema lisemalo lipo, lisipokuwa lafanya nini? Laja. Nikieleza mheshimiwa kwamba alikuwa nimepata fununu njama fulani ya kugawanya upinzani, lakini pia tukasikia kuna njama ya kugawanya mlima. Nikaeleza His Excellency ya kwamba ukiona mwenzako anyolewa, kichwa chako tia nini? Maji. Tumeanza kusikia kule Nyahururu kuna njama inaendelea, Your Excellency. Leo tuko hapa kwa moto wa Endarasha, na wale ambao wanapanga kuwasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, Unajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you. You will not walk alone. Asante, Mungu awabariki.
Basi kwa.